Tena kai tukipata chajo.
Mimi wajinga sana. Mmoja yako hapa alafu nachelewa.
Kwanza.
Nyinyi mnakaa viboko.
Unanigonga.
Nyinyi nachelewa na moja yako hapa.
Unanigonga.
Ah, rada pita.
Nakumbuka ile siku
Kofiti. Polisi hadi tunakaa mchuo.
Nimechelewa. Ndio bana.
Nda wochi.
Ah, mimi niko best.
Uko best.
Bana. Nimechelewa. Moja yako pata shanda.
Walai.
Aya.
Sasa nilikuwa nakwambia hiyo kazi ya jana ulimaliza?
Kaya mnaweza kazi fulani mnakufa. Baada kina kama hapo chini wamelalisha kai wataisha nyinyi.
Hadi kama
Kuna kama wako hapo chocho shida moja.
huyu ticha leo kwa kai.
Kujeni hapa, mmechelewa shule na mnaongea story.
Zaeni.
Sasa ni saa ngapi? Na wewe mbona umevaa nini uniform tofauti na
Asivyo ticha.
Wah, kuepa.
wenzako?
Ona.
Kuje, watchman letea watu huku.
Acha
Nyamazeni.
Eh.
Nyamazeni.
Wow.
Sasa ni saa ngapi? Ah, nauliza sasa ni saa ngapi?
Ni saa 3.
Watchman, hebu simama hapa. Sitaki kelele zako na hiyo bangi unaua unavuta, sitaki. Sasa ni saa ngapi leo? Saa 2. Mtu anafaa kuingia shule saa ngapi?
6.
6. Ulikuwa unafanya nini?
Maji moto ilinichoma.
Maji moto, umefanya homework? Wewe unacheka mwenzako akisema maji moto.
Hapana.
Aka kamalizana.
Venye uko handsome hivi pia wewe unachelewa shule.
Umalizi homework.
Na wewe umefanya homework ya mwalimu.
Mimi sijafanya homework.
Mbona?
Nilikuwa nachemsha shosho yangu maji ya kuoga.
Nataka nijue class teacher wenyu. Nataka nijue class teacher wenyu. Ingieni kwa class haraka. Watchman. Hao wanafunzi wakiingia kwa hii shule kuanzia leo.
Cheki hao watu. Achana wako kupita njia.
Umesema kuanzia lini? Kuanzia leo wakiwa wamechelewa. Ukuwa unawaingiza huko kwa choo, ile choo yenye tumeweka huko nyuma. Ile choo yenye imeharibika, ukuwa unawaweka huko nyuma.
Huko nawafungia.
Kwanza kuna mwanafunzi mtukutu hapa anavaa sweta tofauti na uniform ya wengine. Hiyo sweta si ya shule.
Yeah.
Huyo mwanafunzi ni mtukutu. Afanyangi homework ya mwalimu.
Hiyo nitakuwa nawafungia choo sasa.
Sawa, ikiwa venye tumeongea hivi.
Sawa.
Acha niingie huku nijue mnao.
Sawa.
Oh, sasa hii ndio magoti wanafunzi. Wewe mbona hujapiga magoti? Wewe kwa hii shule nzima wewe Ochieng, wewe ndio kichwa ngumu tu. Hauwezi piga magoti. Na uko na sweta tofauti na wenzako, uniform tofauti. Hii ni uniform ya shule gani?
Huyu kijana ni kichwa ngumu huyu. Huyu. Huyu kichwa ngumu huyu.
Alikufanyia nini watchman?
Huyu hadi anaruka fence. Huyu.
Kumbe wewe unaruka fence.
Anaruka fence, anaona change.
Nakwambia kijana utanunua sinyenge, sinyenge roll mzima.
Hadi ameshang'oa yote huyu. Kichwa ngumu huyu.
Kumbe wewe hii sinyenge ni wewe una nini ukienda kuuza scrap.
Hebu angalia uniform, hebu angalia amekuja tofautisha hii na hii. Inafanana.
Piga magoti, usikuwe umesimama, piga magoti chini kijana. Wewe nilikuuliza, babako ako na pesa na kulipia karo ya shule lakini hautaki kufika shule mapema. Shida ni gani?
Hebu angalia dictionary yako. Hii inakaa ulishararua.
Watchman niachie hii kazi, itabidi usonge pale nje ya gate kidogo.
Ndio.
Songa pale nje ya gate. Nilisikia mwingine akisema hajafanya homework ya mwalimu. Ni nani huyo?
Huyu hapa. Wewe kwanza leta kitabu yangu wewe.
Kitabu yako iko wapi?
Wewe hii inakaa kwa yako wewe.
Ndio wewe ndio ulibai.
Nini? Shida yenu ni gani?
Ona jina ni yangu. Naiba hapa vitabu za watu.
Homework ya mwalimu iko wapi?
Sijafanya.
Class teacher wako anaitwa aje? Kijana nakuuliza class teacher wako anaitwa aje? Hivyo kuna mwalimu anaitwa hivyo kwa hii shule, unacheka.
Hapana.
Unacheka na mimi niko serious.
Hapana.
Nawapatia leave ya wiki mzima mwende mlale nyumbani, mrudi shule next week.
Hii itakuwa vita hadi kitabu ni natoa chini. Eh?
Kijana, kumbe unapenda kwenda nyumbani?
Eh?
Labda.
Naweza kuongezea hata uende ikuwe wiki 3.
Wiki 3? Hii itakuwa sawa.
Ongezea.
Na ukuje na barua ukiwa umeandika mbona ulirudi nyumbani. Toka na mtarudi na wazazi. Kichwa ngumu. Tokeni kabisa. Wewe unasema toka, unataka kupigana na mimi? Toka.
Jana washafukuza. Kwani si mlikuwa watatu, hapo mwingine.
Mwingine si ameruka fence.
Wewe utaruka.
Ah, mimi sijaruka.
Tunajua utafanyiwa madhambi.
Labda.
Nijua ameokoka. Umeokoka? Kabisa. Sasa muende hivyo. Sasa niishie sasa. Next time.
Watchman, hao wanafunzi wamepita hapo.
Lakini kuna kamoja mpitia feri.
Nani huyo amepita? Mgani amepita fence?
Huyo mrefu.
Si yule mtukutu wa kichwa kubwa.
Ah, huyo mrefu.
Huyu mrefu anaweza kuwa anaitwa aje?
Sikanaitwa sijui kama huyu sijui lawagea hapo.
Hao wanafunzi wakirudi hapa kesho asiingie kwa hii nini. Nimewapea leave ya wiki ngapi?
Tatu.
3, wakae home. Hizo vichwa zao mbaya, wakae nyumbani.
Sawa.
Watarudi shule, warudi siku watarudi shule, warudi na wazazi.
Ndio.
Wakirudi bila wazazi waende nyumbani na wasiingie hapa class.
Sawa. Sawa.
Sawa? Niko huku ofisini.
Sawa.
Shida ikuwa issue ikiwa uniite.
Sawa.
Hey, watchman, watchman, watchman. Kuna kitu nimesahau. Na yule kijana mrefu nimesema kuje na leta.
Ananipea.
Asipokuja na leta asiingie kwa hii class.
Sawa.
Asiingie hapa ndani.
Sawa.
Na make sure kuna leta na wazazi.
Hata ingia. Sawa.
Mtu kama ana leta na mzazi arudi nyumbani.
Arudi mzazi muende. Sawa.
Sawa. Hao wanafunzi kwani watanikula kichwa hii shule? Hivi hapana. Kuna kijana kingine katukutu hapa kwa hii shule. Wa. Mimi sitakubaliana. Warudi tu na barua. Wasiporudi na barua hivi wanaenda nyumbani. Ama waende transfer shule nyingine. Sitakubali. Hii stress ni mbaya. Hata school fees hawajalipa. School fees peke yake kati ya ngiri 5 mtu amelipa tu only 200 na nataka asome. Hii nayo ni noma, hapana.
Aya, Vita. Mbona umefukuzwa shule? Kwa nini? Saa 3 unatoka kwa nyumba saa ngapi? 6. Unafika shule saa ngapi? Unapikianga wapi? Kwa rafiki yako. Hebu tuende shule, tuende shule. Mbona unasumbua mwalimu? Unasumbua mwalimu.
Ndio, kaonge.
Na usikii. Watchman, nasikia wewe amefukuzwa shule.
Ah, fukuzwa.
Alipitia kwa gate ama kwa fence?
Alipitia kwa gate.
Hebu tuende tukutane na mwalimu wako.
Watchman.
Mtoto unanizoea. Nini? Ingie. Darasa yenu kwa wapi? Tuende, unajua mwalimu anasemanga hapa. Mwalimu. Ah, huyu mwalimu wako. Mwalimu, umefukuza huyu kwa nini?
Huyu mwanafunzi siku zote hukuja shule akiwa amechelewa.
Piga magoti ukiongelezwa. Huyu mtoto ananizoea.
Mwache, usimgonge, tunataka tuongee issue.
Ah, napenda mama yake sana. Huyu mtoto hadi akifunzwa kitu asikiangi.
Tunataka tujue issue ni gani babake.
Niambie basi, mbona umemfukuza shule?
Sasa simama hapa kando.
School fees nimelipa yote.
School fees umelipa yote?
Angalia, angalia.
Ochieng, kitabu inasema out of 500, out of 5000 amelipa 200 peke yake.
Unataka kuniambia ulipeleka wapi pesa? Ulipeleka wapi pesa unapewa?
Ni hiyo amelipa. Hata pesa za exam huwa halipi.
Unaenda kukula na marafiki.
Nilikula na watchman.
Huyu mtoto anafika nyumbani late.
Ati ulikula na unakula pesa za watchman na
Watchman.
Ah ah.
hebu niite mtu.
Kwani watchman naye anakaaje? Mvute kazi.
Nataka niongee na huyo watchman, ngojea tu kwanza.
Watchman ananizoea. Huyu mtoto mimi natafutia watchman.
Ngojea. Ngojea, simama, simama hapo kando.
Utaniambia.
School fees ulipeleka wapi kijana?
Nilikuja late, watchman akaniambia ati nimgawie ndio niingie kwa class.
Ongeza sauti.
Nilikuja late, watchman akaniambia nimgawie ndio niingie kwa class.
Mpishi, kuja ndio niitie watchman. Hebu kuja ndio niitie watchman. Kama ndio niitie watchman.
Hebu acha nikuulize. Mpishi ndo anaenda ama ni mwalimu mwenzako?
Nataka mpishi aniitie cause walimu wameenda nini?
Hadi wewe uko na mchezo.
Walimu wameenda mkutano kwa ofisi.
Mkutano wapi? Mbona wewe yuko mkutano?
Walimu wameenda mkutano kwa ofisi. So nikitoka hapa, huyu mwanafunzi ni mtukutu, anaweza ruka fence na aende. Juu hata huwa anaruka fence.
Ajui baba yake ni Jingle Bandama. Huyu mtoto huyu mimi naweza mnyonga huyu.
Inafaa
Mbona unanizoea?
mpishi. Mpishi. Hebu pita uende uniitie watchman haraka. Pita. Ako pale kwa gate.
Pita ndio niitie watchman. Juu huyu mwanafunzi ametuzoea.
Mwarakishe, nataka kwenda kazi.
Walikula pesa za school fees na watchman. Mnakula pesa za school fees na watchman.
Piga magoti vizuri.
School fees na watchman. Tena aitwa akuja hapa. Juu
Hadi ndio huyu nimemleta, ndio huyu.
watchman kuja hapa. Leta hii fimbo yako. Can deal na hii issue. Mpishi, rudi jikoni. Tuandalie chakula.
Ndio hadi nizibe ndio nyinyi mtu niambie nakula pesa ya mtoto wangu kwa nini?
Watchman. Habari yako?
Nzuri.
Kuna issue imefanya ukuje hapa. Huyu mwanafunzi kuna pesa zenye alikupea.
Ai. Alikuwa anapita hapa na huyu mwanafunzi anaitwa nani? Huyu mrefu huyu.
Mwanafunzi anaitwa nani? Mgani huyo?
Huyu anaitwa kama huyu hapo.
Eh.
Alikuwa anakula na yeye hapo hivi ma ice cream. Nauliza hii pesa si ni ya tuition? Anasema ai, mzee wangu amenipea.
Kwa hivyo unadanganya. Unadanganya ulikula na huyu.
Kula na watchman.
Mlikula na huyu, mbona anasema sio hivyo?
Wewe kulikuwa Njoroge hapa nikauliza hizo pesa si za tuition?
Na huyu Njoroge kwa wapi saa hii?
Watchman.
Ako kwa kazi.
Watchman.
Hmm?
Kama kuna pesa zenye ulikula za huyu mwanafunzi, mshahara wako wa hii mwezi tunakata.
Nilikuwa na Njoroge.
Hadi uwezekani afutwe kazi, arudi huko.
Mishahara yako ya hii mwezi yote tunakata. Unalipwa mwisho wa mwezi unalipwa pesa ngapi?
5K.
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 Mshahara yako yote inaenda kwa karo ya huyu mwanafunzi. Unasikia?
Sawa.
Rudi kwenye kazi. Acha hii rungu, rudi kwenye kazi ndio ujue kazi yako.
Huyu unafaa umvute. Sijui anarudi kazi kufanya nini.
Huyu ni kama anaenda nyumbani. Lakini tuna make sure tumekata.
Mm. Nami nakuja kesho kuhakikisha amefutwa kazi.
Ayo, nikuulize swali.
Mm.
Shida ya huyu mwanafunzi wako ni gani?
Huyu mwana.
Anakujanga shule akiwa hajafanya homework, anaingia shule saa 2:30 akiwa amechelewa na anarudi.
Mm.
Sote unaona sote anavaa si ya shule.
Ngoja. Nilimnunulia kila kitu. Ulikuwa na uniform. Ulienda wapi? Kwani uliuza?
Uliuza kwa wapi?
Mimi nakununulia nguo nauza.
Babako anateseka, anafanya kazi, anakununulia kwanza barua nilikwambia ulete ukuje na mzazi kwa ndio nimekumbuka.
Hadi barua.
Nilimwambia andike barua.
Huyu hadi Kiswahili hajui. Anapata ngapi?
Nini? Ripoti ndio hii hapa. Ripoti ndio hii hapa, si uongo.
Ai, ona Kiswahili anaanguka, English anaanguka.
02.
Atakuandikia aje leta hadi wewe mwalimu?
Insha yenyewe anapata 01.
Ah. Alafu mwalimu, sasa nikuulize.
Chenye
Mnafungulianga watoto saa ngapi?
jioni.
Hmm.
Jioni wanatoka shule saa 9.
Huyu mtoto anafika kwa nyumba saa ngapi? Hebu muulize akwambie.
Unafikanga nyumbani saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2. Unakwanga umepitia wapi? Unakwanga umepitia wapi?
Naenda na watchman kuuza chuma.
Guys, sikia sasa.
Kumbe chuma za shule mnauza na watchman.
Yes.
Unacheka tena. Unacheka.
Fanya hivi mwalimu. Niachie unidili na yeye.
Huyo hapana. Huyo watchman namfuta kazi. Na huyu mtoto wako tunampiga transfer na shule nyingine. Hiyo ndio
Ah ah, mwalimu kumpiga transfer usaidii.
chuma za shule, chuma za shule zimepotea kwa hii shule nyingi sana.
Nipe kiboko nikuonyeshe.
Chenye naweza sema mpite tunaye mkila nyumbani, tunampiga transfer na tunamrudishia school fees.
Mkimvuta nitampeleka wapi?
Tunampiga transfer, tunamrudishia school fees.
Haina shida mwalimu. Tuende.
Endeni.
Tutaenda kufanya kazi sasa.
Endeni, endeni.
Twende.
Mfanye mjengo.